Ah, bwana Shamwenga, Shamwenga, Shamwenga. Unajua kitu ambacho kinachoendelea katika kijiji chetu kitu sio kizuri, mimi nakwambia. Sijui unanielewa? Kwa sababu haiwezekani mtu mwingine anatoka kwenye kijiji kingine au mji mwingine anakuja kwenye kijiji chetu kuja kuanzisha utawala. Wewe unakubali vipi?
Banjo, hiyo ndio pointi ambayo umenisimamishia.
Hiyo ndio pointi niliyokusimamishia. Sijui unanielewa? Kwa sababu mimi ndo maana nimekuambia inatakiwa mimi na wewe tuungane, tujue hili tunalifanyaje, kwa sababu haiwezekani mtu mwingine anakuja kuanzisha utawala aliyakuwa sisi tupo.
Swala la kuungana mimi na wewe hilo ondoa, na usije ukafikiria hata siku moja kwenye maisha yako.
Razaki ameanguka.
Zaidati, umepona?
Nimepona kama unavyoniona.
Kwa hiyo unataka kuniambia mganga Shamwenga ndo amekutibia?
Eh. Shamwenga gani? Ana dawa za kunitibu mimi? Sio Shamwenga, kuna waganga. Kwa Shamwenga nikaa miezi 3 na hakuna kilichotokea mwilini kwangu. Ila yule mganga lisa hiyo ni moja nimepona.
Ndo amekutibu.
Ndo kanitibia. Eh.
Mganga gani?
Mimi hata simjui ndugu wangu. Sijui mganga, sijui malaika, sijui shetani, mimi hata sijui, ila mimi amenitibu, nimepona. Na wewe unavyoniona mguu huu, napita kumtafuta nimpe shukrani yake.
Eh.
Eh. Nimepona udugu wangu, kwani uamini? Ila sikia. Hii ugonjwa ninavyouona wachawi.
Wewe mchawi unajua wewe?
Miezi 3 kwa mganga, alafu sijapona.
Wachawi unajua wewe?
Siwajui.
Ukiwaona unajua?
Siwajui.
Sasa
Ila ninavyohisi wachawi. Sasa huyo mchawi ningemjua mimi kwamba yeye ndiye aliyefanya, angeniambia jina la mama yangu, jina la baba yangu, jina la shangazi yangu, alafu ndo angejua.
Ah, mimi nakwambia hivi, hilo linawezekana kama tukiungana. Sijui unanielewa? Ngoja kwanza nisikilize. Sawa? Yaani kwenye maisha haya mimi na wewe ndo watawala katika hiki kijiji, na mimi na wewe ndo ambao mimi natafuta matatizo, wewe ndo unakuja kufanyaje kumaliza matatizo na unapata fedha. Sijui unanielewa? Sasa basi haiwezekani yule mtu anakuja kwenye kijiji chetu alafu anaanza kutamba. Wewe unakubali vipi?
Banjo, mimi najua wewe point yako unazunguka zunguka, unataka kumzungumzia yule kijana ambaye yuko pale kwa Jaburi. Sasa cha kukushauri, yule mtu ni hatari sana, tofauti na unavyofikiria wewe. Hicho unachotaka kukifanya wewe ni kibaya zaidi.
Ah, mna hatari na kuwaje?
Kama unavyoniona, huyo mchawi ningemjua.
Ila shoga yangu. Sawa, hongera shoga yangu kwa kupona.
Ila ngoja hapo nichelewesha. Ngoja nikamtafuta huyo kijana nimshukuru, nikimaliza mizunguko yangu, nikimaliza nitakufuata kwako tuje kuongea vizuri.
Hii inawezekanaje? Kombola lote ile nililompiga leo awe anatembea? Huyu ni nani aliyekuja kuniharibia kazi zangu? Ila sawa.
Yule kama hujamchokoza huwa ni mpole sana, lakini ukiingia kwenye njia zake ni mtu hatari sana. Hivyo basi, msaada wangu mimi, moja ni namba, mbili hesabu, tatu thamani ya maisha yako. Chagua moja kati ya hicho.
Ah. Wewe mimi nilijua. Sijui unanielewa? Kwa sababu haiwezekani. Wewe mtu anakuja kutamba kijiji chetu. Sasa mimi nakwambia hivi, yule mimi mtu namweza kweli kweli. Na ninachokuambia, yani ungekubali, mimi ningekufanya chambo wewe.
Razaki ameanguka, roho zimechukuliwa, giza limetawala.
Odi. She.
Kulikuwa na kijana jina lake Razaki, ndoto zake kubwa, lakini njia ni hatari. Usiku wa manane alisikia sauti.
Ajabu leo kufika nyumbani kwangu, kulikoni?
Da she bwana, Hapa mimi nimekuja na ujumbe mdogo sana. Wewe ni shehe na ni ustazi mkubwa ambaye kijijini hapa tunafahamu kama wewe ni ustazi. Sasa inawezekanaje unampokea shetani na kukaa naye ndani mwako?
Hapo sasa ndo sikuelewa. Yaani kumpokea shetani kivipi?
Shehe, wewe ni mkubwa. Kitu gani ambacho ukifahamu, yani kitu unakaa nacho ndani mwako unashindwa kukifahamu kweli?
Na ndio maana nimeuliza hivi. Yaani nampokea shetani kivipi? Ndio hapo ambapo sijaelewa.
Sawa, sio shida. Shehe bwana, ndani ya hizi siku mbili nadhani kuna wageni ambao umewapokea hapa ndani mwako.
Ndio hao ambao kwamba hakuna mwingine aliyofika hapa. Kwa hiyo sasa ndio hapo nisipokuelewa kwamba shetani kwamba anafanya maasi, shetani kwamba anafanya fanyaje, ndio sijakuelewa hapa. Hebu ujaribu kwanza kunyosha maelezo.
Basi sawa. Sasa huyo ambaye unamfahamu kama mkweo si mtu mzuri.
Yaani kivipi?
Na alama zangu zinavyonionyesha ndani ya uganga wangu, nafikiri kuna kitu ambacho kinakuja kutokea ndani ya hiki kijiji chetu. Huyu mtu ambaye umempokea ni shetani. Tena ni shetani mkubwa. Nyumbani kwangu mimi kaja zaidi ya mara moja. Sijui unanielewa?
Yaani alikuwa anakuja kufanyaje?
Amekuja pale, kuna vitu anajitahidi kunishawishi sana. Tena ananishawishi mno. Ila sasa hicho kitu yeye ambacho anakihitaji kwangu mimi hatofanikiwa hata mara moja. Ujaji wa yeye pale kuna vitu kwangu huwa anavihitaji, lakini sasa kuna kitu kanionyesha ni kina maajabu zaidi ambacho mpaka sasa hivi sielewi moja au mbili ya kile kitu. We si unafahamu pale kama mimi nina mgonjwa yule mtoto wa mzee Nkajogola Matimbo yule?
Ndio.
Pale nimekaa naye zaidi ya miezi mitatu.
Tunajua.
Yeye kaja akamponesha ndani ya dakika 3.
Yaani kamponeshaje yani?
Hicho ndio kitu ambacho mimi kinanitia mashaka. Lakini pia na ujaji wake wa pale huwa ambaye anakuja nao ndio kabisa unazidi kunistaajabisha mimi, kwa nini huyo mtu amekuja ndani ya kijiji chetu. Ila sasa pointi yangu mimi iko hiyo moja. Mwambie hoja ya kunifuatilia mimi aachane naye. Hicho kitu ambacho yeye anakihitaji kwangu mimi hatafanikiwa. Hivyo basi wewe mwambie mganga Shamwenga alikuja na ujaji wake hapa, yeye amesema hoja ya kumfuatilia yeye achana naye.
Basi mtaalamu, mimi nashukuru kwa taarifa. Sawa, mimi nashukuru kwa taarifa maana nilikuwa nakaa hapa sifahamu chochote, ndivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa taarifa, naamini kwamba akifika moja kwa moja nitamuelekeza.
Basi sawa, mimi nikutakie siku njema, lakini huu ujumbe naomba umfike.
Basi haina shida.
Ah, sawa.
Kwa hiyo mtaalamu lengo lako nini? Aniharibia au nini? Ina maana angekuwa mjomba ashapewa taarifa zangu, si ndio? Ana bahati mtaalamu sijaja kuua. Nimekuja kutafuta wafuasi tu, kosa hivyo kingemlamba.
Nauza roho yake kwa pesa na umaarufu wa dunia. Anatembea gizani, hakuna tena njia ya kurudia. Wafuasi saba ndio funguo ya nguvu, akiwakusanya atatawala juu, lakini kila roho anayochukua inamvuta chini mbali.
Hiko unachotaka kukifanya ni kibaya sana. Ni vyema sana ungeamini maneno ambayo alikuambia wenzako. Na ukifanya hivyo utaniongezea maadui katika kijiji chenu. Hali ya kuwa alikuwa lengo la kufika katika hiki kijiji. Inaonekana unapenda sana uchawi lakini unashindwa kuutumia vizuri. Mnatumia uchawi wa kizamani sana.
Kama unaipenda tabia yako au kazi yako, basi nifuate mimi, nitakuelekeza uchawi ambao unapaswa kuutumia. Ila iko unachotaka kukifanya usithubutu.
Mpenzi wangu Modo, nimekuja hapa kwa ajili ya kukuaga, ila safari yangu ya kwenda chuo imeshatimia. Kwa hivyo leo jioni natakiwa niondoke.
Ismail. Sasa tulikuwa wote tumelala wote. Kwa nini sasa kuniambia usiku afu unanishtusha hivi?
Kweli ila tumelala wote, lakini mjomba mimi hakuniambia kama ndo natakiwa niondoke leo. Nilipotoka hapa asubuhi nimefika kule nyumbani, ananiambia tu nijiandae nifufue ili nijiandae kwa safari ya jioni natakiwa niondoke. Kwa hiyo ndio hivyo nikaamua tu nilipopata nafasi hapa nije kuaga.
Mbaya hiyo. Hiyo mbaya sana kwa sababu inatia majonzi makubwa sana. Kwa sababu unajua Ismail nimekuzoea sana. Yaani imekuwa mbaya sana kwangu. Kwa sababu sina cha kufanya. Na wewe ndio hivyo unaenda chuo. Mbaya. Nikuzoea.
Wala usijali. Ni mambo tu ya kawaida hayo, na hapo isitoshe mimi kule naenda na kutegemea wewe. Kama unavyojua mazingira ya nyumbani, mjomba wangu hana uwezo wa kunisomesha mpaka mimi nikahitimu chuo kurudi nyumbani. Hivyo nakutegemea wewe, na hata mjomba wangu anakutegemea wewe, ananipeleka chuo kwa nguvu ya kwako wewe upande mwingine. Kwa hiyo nakuomba wewe unanisaidia, wewe unampiga kampani mjomba wangu, nakuomba na nakutegemea kama unavyojua.
Ila kuna swala kunitegemea mimi hilo siwazi. Mimi nitakupambania mpaka jasho langu la mwisho, kwa sababu mimi najua mazingira pale kwa mjomba pale, mazingira yake, na wewe mwenyewe hivyo unajua mazingira yako. Mimi nitapambana kwa kazi yangu ndio nafanya ya mkaa, nitahangaika. Yaani wewe mpaka umalize chuo. Yaani lazima mpaka umalize chuo. Mimi nitapambana. Ila sasa na wewe najua uko chuo huko mambo sio mengi, sibadilike. Sio kafika chuo kwa sababu najua maisha bado chuo. Maisha mambo kama mengi.
Haiwezi kuwa hivyo, na nakuahidi mwenyewe unajua kwa jinsi ninavyokupenda.
Na yeye mimi najua.
Siwezi kufanya kitu chochote kile cha kijinga eti kwa sababu ya nipo chuo. Na mimi kule ninachoendea naendea kitu kimoja tu, naenda kusoma kama unavyojua. Kwa hiyo nakuahidi usiwe na wasiwasi, bado nakupenda na nitarudi na tutakuja kuishi wote kama tulivyopanga. Hayo mambo mengine ni ya kawaida tu, na usinifikirie vibaya.
Hamna, mimi basi siwezi kufikiria. Ila sasa kitu muhimu sana. Hii safari itakuwa saa ngapi?
Mjomba ameniambia nijiandae mpaka saa 10 niondoke.
Kwa maana hiyo hapa tutaonana tena.
Sidhani kama nitafika tena, maana hapa tu nimepata muda tu kidogo ndio maana nimeamua kuja.
Sio mbaya sana. Ila namba yangu si unajua kichwani.
Ya, namba yako najua kichwani, nikifika tu nitaenda hata kuazima simu nikutafute. Afu baada ya siku ngapi nikipata simu ya kwangu tutakuwa tunawasiliana.
Sawa, na kwa hivyo sio mbaya sana. Ila ukifika, yani ukifika tu leo si utafika magari ya usiku, sijui utafika saa asubuhi. Ukifika nikumbushe, yani nipigie ili nijue kama umefika salama. Unajua unaweza kufanya pressure mimi kijijini huko.
Hata usijali. Basi sawa, mimi acha tu niondoke, maana nimetoka nyumbani mara moja.
Poa.
Usijali bana.
Mbaya. Tayari mama.
Hey, shemeji. Mambo vipi shemeji?
Poa mambo.
Mimi niko salama kabisa shemeji yangu. Naona anachekelea tu sasa hivi.
Ndio nilikuwa natoka hapo ndo naondoka hapa.
Sasa unaenda wapi sasa wakati hapa ndo kwako sasa na wewe unaenda wapi?
Ndio kwangu, lakini nimekuja tu mara moja naondoka nyumbani.
Yaani nango gete haruru eti sijui unanielewa. Unajua bwana, sisi makisukuma yamepita sana. Kwa hiyo unaenda nyumbani sasa hivi. Basi turudi basi kidogo na mimi nikawachekeshe kidogo.
Hamna bwana, wewe nenda tu kapiga naye story pale, mimi naenda nyumbani.
Ah, basi sawa shemeji.
Sawa.
Na hene ruru tuilaga gasiza na hene ruru. Shemeji bwana. Ila na hene je shemeji. Mwana nakachelelwa. Mzee baba.
Unazidi mwanangu, unamwangalia shemeji yako hivyo.
Sasa si ni shemeji yangu au?
Unazidi bwana.
Unajua yule mganga mimi kuna vitu na vihofia. Pamoja na kwamba amemponesha mdogo wangu, sawa? Anakataaje hela sasa?
Hapo mimi kuna muda najiuliza huyu mganga kama yupo. Hayupo serious ujue.
Yaani hili limganga kweli limekuwa limganga, alafu nasema kwamba eti halijamtibu lenyewe ndio halijamtibu mdogo wangu, ametibiwa na mzimu si mwingine, si jamaa mwingine.
Hapa kuna kitu inabidi uwe serious ujue.
Itakuwa kuna shida.
Mimi nakwambia.
Oi oi oi. Njia na yenyewe za mabonde mabonde.
Vipi sasa? Mbona kinyonge unatembea kama mtu kwenye gesi?
Kijiji.
Ehe.
Mzee.
Vipi babu, mbona umepoa poa sana?
Sasa nakuwaje na
Inakuwaje?
Una kinyonge.
furaha wakati mtu kazingua tayari kijijini.
Kazingua ile li jamaa limekuja na shemeji.
Mbona unajua?
Wote tunajua, hakuna sio jua kijijini.
Tunajua, si limejifanya lidume. Kwa hiyo kazingua, kwa hiyo unataka kusemaje?
Sasa kusema wewe mwenyewe sina, mwenyewe nimeshiwa pozi hapa leo.
Unaishiwaje pozi hapo ndio unaniachaga hoi. Huyo anasemaje sasa huyu na kwa hiyo unaonekana na wewe umefurahia sasa, uko safi tu.
Alafu unaweza kukaa kinyonge.
Sasa unafurahije? Yaani hii swala hili nimemwachia mjomba alifuatilie. Na akalifuatilia mjomba akalishindwa.
Sasa mbona unakuwa
Unamuelewa? Wewe unamchaji jomba wako, unamjua yule mzee.
Mimi huyu kumuelewa siwezi kumuelewa kwa sababu anachokisema kwanza sikisikilizi. Kwa sababu huwezi ukamwachia mjomba afu sisi tupo. Sisi 26 nini 20 hayo
26.
26 namba.
manini hayo makizungu hayo sasa hayo mtajua wenyewe.
Unajua muda wa kwanza ilikuwa mambo ya kistaarabu, lengo tu tuwajenge na wazee wao wale. Sasa mambo yamekuwa mchanganyikiana. Ndio maana mimi leo hii nimeamua niwatafute wanangu. Sasa unajua tumpambanaje mpaka yule mwanangu tulikuwa tunatumia 200 300. Unaona? Sawa wanangu, naomba mnisaidie.
Unaleta usitaarabu wakati tayari kabisa ametudharau. Wewe amekudharau unaleta usitaarabu. Mimi sasa nalia yanayompe haha naho. Yaani nataka niseme hapo sasa. Hapo ndo nataka niseme sasa.
Ndio ongee Kiswahili sasa, unaona ongea mambo.
Sasa mimi wa Kiswahili yenu sometime naijua yenyewe ni ya Kizungu. Ila sasa ma Kiswahili mambo mengine yananichanganya. Kwanza unanikatisha. Hebu nisikilize.
Haya.
Yaani iko hivi. Huyo ameleta kishimbe, sio unakielewa kishimbe?
Ndio pale pale tunarudia tena mwanzo.
Mimi nakuelewesha tu leo bure, inatoaga elimu ya 5,000 5. Yaani yule ameleta kishimbe, yani kifupi dharau.
Haya kwa ile dharau kweli.
Kwa hiyo inatakiwa atujue na sisi ni akina nani kwenye kijiji letu hili. Wewe unapoa poa hivyo.
Mwanangu, hili jambo lipo mezani na kuombeni tusaidiane.
Lipo mezani mwanangu, umepoa namna hii unatuambia lipo mezani. Hebu shtuka kidogo tukuone unavyokuaga.